Now, if you are the adventurous type, then Chyulu Hills National Park is one of the places you should visit. And while there, take a walk into one of the longest lava tubes in the world. Here are more facts about the park that you may not have known.
About 230 kilometers southeast of Nairobi is the Chyulu Hills National Park, which is located near Kibwezi town along the Nairobi-Mombasa highway. It is one of the treasures of Kenya's abundant natural beauty, which is yet to be discovered by a broad swath of Kenyans.
Changamoto kubwa ambayo tuko nayo ni kwamba watalii hawaji kwa wingi, na wanaokuja ni watalii wa nchi za nje ama wale Waingereza. Watu wetu wa Kenya ama local wale wetu wa Kenya hawajakuja kwa wingi kuweza kuona mandhari na uzuri ulioko katika mapango haya.
The national park traverses both Makueni and Kajiado counties. It has unique tourist attractions, with lava tubes, a form of volcanic caves, being the most prominent.
Chyulu Hills is comprised of various lava tubes, 13 to be precise, lava tubes that came out of formation of the lava, which is estimated to be around between 400 and 500 years ago. And this lava tube is one of the largest. Where we are is Kisula lava tube or Kisula cave as it is known. Pango hili la Kisula linaenda kama kilomita 11 kuanzia hapa mpaka mahali inatokea huko Mbwinzau.
Kisula Lava Tube is the second longest volcanic cave in the world and the longest such in Africa. There are myths surrounding the caves, with some believing that they contain hidden treasures buried during the First World War, which occurred from 1914 to 1918.
Na watu wanaamini ya kwamba Wajerumani walipokuwa wanapigana, hasa wale walikuwa wanakinga sehemu ya Tanzania na Kenya, walikuwa wanatumia haya mapango kama sehemu zao za hifadhi na kuweka. Na inaaminika ya kwamba vita vilipoisha walizika vitu vyao hapa ndani, maana hawangeweza kuvibeba. Baadhi ya vitu vinavyosemekana viko hapa ni kama vile red mercury na vitu vingine vya dhamani kama stove, kama vile pasi. Vitu hivyo haviko, maana vingekuwa viko, sisi kama wafanyikazi wa hapa tungekuwa tumevipata na tungekuwa tumeshakutana navyo na tukatajirika katika njia ingine ama ile. Current ya magma.
Chyulu Hills National Park offers a pleasant alternative to the wildlife offering of Kenya's tourism stable. The park has also had its fair share of human-wildlife conflict.
Changamoto yetu ingine pia ni mifugo wanaoletwa hapa ndani. Kama tunavyojua, Chyulu Hills National Park haina ua ama haina fence. So unapata ya kwamba tunakimbizana kila wakati na watu kuingiza ng'ombe ili kuja kufuga hapa ndani. Kuna changamoto kwa sababu hizi ng'ombe zinapokuja zinachanganyana na wanyamapori na zinaleta madhara kwa wanyamapori, na pia wale wanyama wanaenda nje, mifugo ya watu pia inakuwa na changamoto. Lakini kama KWS tumeweka mikakati ya kuweza kuzuia human wildlife conflict. Tuna jambo linaitwa Problem Animal Control PAC, ambapo kila mara tunaenda nje kuangalia ya kwamba wananchi wako salama, mimea yao iko salama na maisha yao yako salama.
Chyulu Hills National Park is conducive for school excursions as well, since it has a variety of geographical features. So the next time you feel the need for an out-of-town experience, consider the Chyulu Hills National Park. You are likely to have an experience you'll not regret.
If more research is done and people come together and look.
Alex Mwangi, NTV.